Pazi Basketball Team ya jiji la Dar es Salaam imempoteza aliyekuwa mchezaji mkongwe vilevile na mwalimu wa mpira wa basketball Tanzania, Coach Abdalla Aboud. Taarifa hii imetengenezwa na kuletwa kwenu na Swahili Villa Online TV kwa kushirikiana na American Swahili News kutoka katika jimbo la Columbia, South Carolina. Anayeongea naye katika kutoa taarifa hii ni Patrick Nigula, aliyewahi kuwa mmoja kati ya wachezaji wa Magnet na kufundishwa na Coach Abdalla Aboud. Kwa muktasari mfupi tu wa Coach Abdalla Aboud, ni alikuwa ni mmoja kati ya waalimu waliosimamia nidhamu ya hali ya juu dhidi ya mafundisho ya mpira wa kikapu Tanzania, hususan katika viwanja vya Gymkhana Club vilivyopo karibu na maeneo ya Ohio na nyuma ya Ikulu ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marehemu Coach Abdalla Aboud anaacha pengo kubwa sana, si kama tu kama coach, bali ni mzazi na baba aliyekuwa na watoto wawili. Coach Abdalla Aboud ametuondoka mapema sana duniani hii na ameacha masikitiko makubwa sana dhidi ya wapenzi wa mpira wa kikapu Tanzania, hususan wa timu ya Pazi Basketball Club pamoja na Magnets, na vilevile vijana wadogo waliokuwa wakichipukia kwa wakati ule, kwa mfano Atiki Matata, Patrick Nyembela pamoja na Vitalis Kunda. Muda si mwingi wa kuwataja wale wote, bali Coach Abdalla Aboud alishiriki kwa karibu zaidi kujenga nidhamu ya hali ya juu kwa baadhi ya wachezaji wengi waliotoka katika sehemu mbalimbali, hususan katika jiji la Dar es Salaam. Marehemu Coach Abdalla Aboud ametuachia pengo moja kubwa sana ambalo itabidi sisi sote tutafute jinsi ya kuliziba. Pengo hilo ni ujengaji wa nidhamu ya juu dhidi ya wachezaji wa mpira wa basketball, bali tu na wengine wengi ambao pia ni wapenzi wa mchezo huu. Taarifa hii imetayarishwa na Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina.